Naam, Bwana Daudi, mambo vipi?
Salamu.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Dakika 90 zimetamatika 1-1. Yanga 1, Al Hilal 1. Tathmini ya mchezo kwanza kwa haraka haraka, umeonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri sana. Wote Yanga alitengeneza nafasi nyingi tukatumia moja, na Al Hilal walitengeneza nafasi chache wakatumia hiyo moja ambayo nayo waliipata. Kwa hiyo mpira umeisha sare dakika 90 za kwanza, bado 90 za pili ambayo mimi naamini tunakwenda kushinda kule kwao.
Mchezo wa kwanza Yanga ameruhusu bao nyumbani kwake. Tutarajie nini katika michuano hii? Ataendelea kusalia kwenye michuano hii?
Hiyo pigia mstari hiyo. Yaani sio kusalia tu, Yanga tunakwenda kuchukua ile kombe. Yaani tunatinga makundi na bado tunakwenda robo finali, tunakwenda nusu. Tunakwenda kuleta hili kombe. Yanga haina ugenini wala nyumbani. Hawa wachezaji tulionao sasa hivi ni wachezaji wenye hadhi ya kimataifa, wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo amini mimi, amini msiamini, Yanga tunavuka katika hii hatua na tunakwenda kuleta kombe la mashindano.
Unadhani ni kitu gani haswa Yanga waliferi katika eneo la kiungo mpaka wakaamua kuruhusu bao ugenini nyumbani?
Kuruhusu goli haijalishi kwamba iwe eneo la kiungo, eneo la defense la beki au eneo la ushambuliaji, lakini yote kwa yote kinachotakiwa dakika 90 za kwanza ndo zimeisha, bado 90 za pili. Kwa hiyo kumbuka hii mechi, haya mashindano kuna 90 za kwanza na kuna 90 za pili. Hakuna 90 moja kama ilivyokuwa mechi za ligi. Hii ni 90 ya kwanza imeisha, bado 90 ya pili. Uweze kuonyesha mbinu zako zote. Kumbuka Yanga huwa anashinda kipindi cha pili. Kama mnafuatilia vizuri, mnaifuatilia Yanga, huwa inapata ushindi kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza ndio hizi dakika 90 za kwanza ambao umeziona zimeisha hapa kwa Mkapa. Kuna 90 za pili ambazo zinaenda kwenda kuisha kule, ndio kipindi cha pili ambao tunaenda kuwatia goli. Ndio.
Kwa hiyo hamna mechi ya marudiano, tutarajie kitu gani hasa?
Tunakwenda kuwafunga kule kwa sababu sisi tunashinda kipindi cha pili, tunaenda kuwafungia kule kule kwao Al Hilal.
Na nafasi ya Salum Abubakar Sure Boy, Babu Kajo vipi? Ilikuwa inaonekana leo katika kikosi?
Kila mchezaji wa Yanga naamini ana uwezo mkubwa wa kucheza nafasi, inategemea tu mwalimu ameamua leo kumtumia nani na mwingine akamtumia nani. Mwalimu leo hawezi kuonyesha silaha zote. Kaficha baadhi ya mbinu, ndio maana ukaona kwamba amekaa sabu mechi nyingine uweza akamtumia pia. Kuona kila mchezo na mbinu zake, ndio jinsi ilivyo.
Waambie mashabiki wa klabu ya soka wa Yanga baada ya dakika 90 kumalizika, unawaambia nini? Maana wenyewe wengi wao wametoka vichwa vikiwa chini.
Hazijamalizika, zimeisha 90 za kwanza, bado 90 za pili, kwa sababu huu mchezo bado unaendelea, haujaisha. Hapa sasa kama mpira tuko mapumziko. Ninachoweza kuwaambia waendelee kusupport timu yetu ya Yanga, na hasa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Na waomba niwaambie tu mashabiki waliopo kule Sudani, mashabiki wa Yanga na Watanzania wote ambao wako kule Sudani, tunakuja Sudani nikiwa mimi mwenyewe Daudi Yanga nakuja, passport tushaandaa kila kitu, mambo tushaweka sawa, working permit tushaweka sawa, kila kitu, tunajiandaa kwa ajili ya safari. Baada ya kumkunguta mnyama hapa kwenye mechi ya ligi, tutatoka hapa tutaelekea kule Sudani, tunakwenda kumtoa vile kumnyoa huyu Mwarabu.
Shukrani.
Mashabiki wao yani mentality yao wamevurugwa, wanapiga mabomu, sijui vigoma moto. Kwa hiyo sisi tukaenda kule mentality yetu yani wanatutoa kimchezo kwanza kiushabiki, ushabiki wa mashabiki wao wanajielewa tofauti na sisi.
Nyumba imekuwa nzito
Sisi mashabiki wa Yanga tunasubiria kwamba mechi au wachezaji wacheze, watakapoona kwamba goli linakwenda yani goli linataka kufungwa, wao ndo wanainuka, mama kile wanakanga chips.
nyumba imekuwa nzito,
Ngoja kwanza tumsikie na
Timu iko na asante, haina noma.
Asante sana. Mjomba, unasemaje? Hii nyumba?
imekuwa nzito, nyumba imekuwa nzito, ayawi ayawi sasa yametokea. Yaani tulitegemea kwamba tulikija tutakuja tutapata ushindi mnono, lakini leo hii Yanga sasa tumefungwa. Siku ya leo tunahesabia tumefungwa. Sisi tumefungwa kwa sababu Yanga tuna mechi karibia 43 kwenye ligi kuu, hawajawahi kutufunga mtu yoyote. Na leo hii watu wageni wanakuja wanapata goli ugenini, manake tunazungumzia siku ya leo sisi tumefungwa. Yaani tulikuja, yani ndugu yangu hata nisikudanganye. Kama unavyoiona hii ni nini? Umeiona hii?
Umeiona?
Hatujawasha. Hatujawasha.
Mlipata bao lakini kwa nini msiwashe?
Sasa tukategemea leo ushindi wa goli nyingi, ndio maana goli la kwanza tukasema tusubirie litakuja lingine. Likaja lingine la offside. Tukanyong'onyea kabisa. Likaja lingine likagonga mwamba babangu. Tukanyong'onyea zaidi. Kuja kuangalia mtu anaonyesha bwana dakika 4.